Halmashauri ya Mji wa Babati mkoani Manyara imeendelea na kampeni ya usafi wa mazingira kila mwezi, ambapo kwa sasa zoezi hilo linafanyika kata kwa kata. Akiongoza zoezi la usafi wa mazingira katika kijiji cha Sigino, mkuu wa wilaya ya Babati Lazaro Twange amesema swala la utunzaji wa mazingira ni muhimu, hivyo halmashauri zitunge sheria kali zitakazoweza kuwawajibisha wale wanaokwenda kinyume.
Sisi halmashauri kupitia mkurugenzi ilipanga ratiba na walituita na tumekuja. Kwa hiyo tulialikwa kwa ajili ya shughuli hii kubwa. Unajua mambo ya usafi ni mambo ambayo hayana mtu mmoja wasema atafanya peke yake. Wenzetu wanasema cross cutting, yani kila mmoja kwenye shughuli ya usafi, mazingira, kupanda miti, kutunza vyanzo vya maji ni kazi ya kila mmoja, si ndio jamani? Ndio maana tukamuomba mwenyekiti, tunajua kipindi hiki ni cha kilimo, wananchi mna mambo mengi. Mwenyekiti, tuitie wananchi ili waje tufanye nao usafi. Sasa sisi tumekuja, tumewaanzishia leo na tumewaonyesha nini cha kufanya. Kwa mheshimiwa mwenyekiti, kupitia serikali yako ya kijiji, pangeni utaratibu wa wananchi kufanya usafi. Kwanza kila mmoja mbele ya eneo lake, lakini maeneo haya ambayo ni barabarani, tengenezeni utaratibu wa kufanya usafi angalau mara moja kwa wiki, usafi mkubwa, ili maeneo yetu yaendelee kuwa salama. Halmashauri kupitia mkurugenzi, tulikuwa tunanong'ona pale, kuna vitu atafanya. Watengeneza kanuni kali ambazo zitateremka mpaka kwenu, mtatusaidia kuzitekeleza, ili watu wanaokuwa wanakiuka taratibu za usafi, ziko adhabu kali tu ambazo wakati fulani zitakuwa zinaumiza, lakini itabidi tuzitekeleze ili angalau mji wetu uendelee kuwa safi. Hapa ni halmashauri ya mji bwana. Mjini lazima pawe pasafi. Kwa hiyo mwenyekiti, asante kwa kuwaita watu, na mimi wananchi wenzangu nyinyi Wasingu, Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kujitokeza. Nimeona vijana, nimeona mama zangu, dada zangu wakiwa na watoto, wengine wadogo wamewabeba. Hiyo ni ishara ya upendo, si ndio jamani eh? Upendo na uzalendo kwa taifa lenu. Mmefanya vizuri, mimi nimejisikia vizuri, wananchi mmejitokeza vizuri. Usafi ni wa kila mmoja, tumefanya usafi. Tuendelee kuyatunza mazingira yetu, yaendelee kuwa masafi. Mwenyekiti, tupande miti, mvua zinakuja, maeneo ambayo tunaweza tukapanda miti tupande miti, ndio mwongozo wa serikali. Kwa hiyo tuna mpango wetu tunaohitaji kuweka mji wetu wa Babati uwe katika hali ya usafi. Kama mnavyoona barabara ni nzuri, lami ziko nyingi tu pale na zingine zinakuja. Kuna mradi mzuri unakuja wa stendi mpya na barabara na mifereji. Kwa hiyo kazi kubwa sisi ni kufanya mji wetu uwe nini? Safi. Kata zetu zote 8 ziwe safi. Kwa hiyo tutakwenda hivi, tunapiga kata kwa kata, lakini mkurugenzi anaandaa mpango mzuri. Utapita huko kwenye vikao vyake rasmi, utateremka kwenu kwenye kata, kwenye vijiji na mitaa. Mwenyekiti mkiupata, tuungeni mkono. Tunawategemeeni nyinyi, ndio mmeshika serikali huku chini, mtuunge mkono ili mji wetu uwe msafi. Maeneo ambayo yanahitaji kupanda miti tupande miti, maeneo ambayo yanahitaji kufagiliwa yafagiliwe. Sisi tunajua uchafu mwingi huu unadondoshwa na watu wa mabasi, tumegundua hilo leo, si ndio eh? Kwa hiyo sisi tutashughulika na wenye mabasi mjini ili tuwarahisishie kazi, lakini maeneo ambayo uchafu unasababishwa na shughuli zetu za nyumbani, mtusaidie nyinyi kuwahimiza wananchi, kila mmoja afagie mbele ya nyumba yake, mbele ya duka lake, mbele ya kioski chake, na maeneo ya wazi kama haya ambayo ni ya kwenu, ni kutengeneza utaratibu wa kuyasafisha ili mitaa yetu na vijiji vyetu viendelee kuwa sawa. Sawa jamani, narudia kuwashukuru sana kwa kuja. Tutaendelea kuja kwa shughuli za usafi kwa sababu usafi ni zoezi la kila siku, lakini nitafurahi pia kuona mnafanya wenyewe na nyinyi mnatuita sasa, si ndio bwana? Mwenyekiti unaandaa programu yako na mtendaji unasema mkurugenzi njoo, mkuu wa wilaya njoo, sisi tutakuja kuwapeni sapoti na kuwaunga mkono. Sawa jamani? Asanteni sana kwa kuja na muwasalimie nyumbani. Tunaamini wote walitaka kuja lakini wameshindwa kwa sababu tofauti tofauti, lakini tunatambua mchango wa kila mmoja. Sawa jamani?
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Babati Pendo Mangali amesema zoezi la usafi wa mazingira katika halmashauri hiyo ni endelevu.
Sigino safi.
Safi.
Asante sana, na mimi naungana na Mheshimiwa Mwenyekiti kuwashukuru sana wananchi ambao mmekuja kujitokeza kufanya siku ya usafi leo. Kama mtakavyokumbuka, tulifanya zoezi la usafi na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akawa ameagiza kwamba kila mwisho wa mwezi tuwe tunafanya usafi mara moja katika maeneo yetu.
Sasa na sisi tuliona tuanze na mpakani mwa wilaya yetu ya kwa maana halmashauri ya wilaya ya vijijini huko, halmashauri ya vijijini na halmashauri ya mjini. Lakini tutaendelea mpaka maeneo ya mjini. Kwa hiyo lengo kubwa la kufanya usafi hili kwanza ni kuendeleza azma yetu ile ile kwamba lazima tufanye usafi kila mwisho wa mwezi. Na usafi huu unafahamu kwamba kila mtu anafanya majumbani kwake, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na kila mtu anafanya kila wiki ule wa Jumamosi, lakini pia tulisema pia lazima tuwe na usafi wa mwezi. Kwa hivyo ikabidi tumkaribishe mkuu wetu aungane pamoja na sisi tufanye pamoja usafi, tukaacha ofisi tukaona tuunganike na nyie. Tumekuja muda wa jioni, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu asubuhi tulikuwa tunafanya kazi za ofisi, lakini baadaye kuna kitu kinaitwa muda baada ya masaa ya kazi. Kwa hiyo ile extra duty yetu leo ilibidi tufanye kwenye mambo ya mazingira. Kwa hiyo tuliona tujumuike sasa hili mkuu, nitakukaribisha uzungumze nao, lakini tumeanza na tunategemea kwenda kata kwa kata. Leo tumeanza na hii kata ya Sigino na tutaendelea na kata zingine zilizobakia. Tumejitokeza kwa wingi na tunawashukuru sana kwa hilo, na mshikamano huu uendelee.
Baadhi ya wananchi waliojitokeza katika zoezi hilo wanaiomba halmashauri ihakikishe gari la taka linapita katika maeneo yao kwa wakati.
Kwa majina naitwa Danieli Kasiani Lazaro, ni mkazi wa kijiji cha Singu, kata ya Sigino. Zoezi hili la usafi kwa kweli imetufariji sana, kwa sababu imewagusa watu wengi kwa kweli, kwa sababu afya ni pamoja na endana na usafi. Kwa hiyo hili kwa kweli imetugusa kwa namna moja au nyingine. Binafsi mimi ni shukuru sana serikali kukumbuka kuhamasisha watu kwa ajili ya usafi. Ila changamoto tulizonazo hapa kwa kijiji cha Singu, maeneo ya Mnara hapa kwenye posta, maeneo haya changamoto yake kikubwa ni gari ya taka halifiki maeneo ya hapa kwetu, kwa sababu taka inatupwa. Wakati mwingine hatuna dampo, kwa sababu watu wakiwa wangehifadhi taka, taka hizo zingechukuliwa, watu wangejifunza kutokana na changamoto hizo. Sisi tungeiomba serikali kwamba itufanyie wepesi, gari la taka lije ichukue taka ili watu wetu wajifunze kutoka leo. Kwa kweli tumejifunza mambo mengi sana. Usafi ni afya kwa mwanadamu, kwa sababu bila afya kwanza, bila usafi afya haina maana yoyote. Mimi labda wito wangu tu kwa serikali ni kwamba usafi huu uendelee kila Jumamosi, isipokuwa gari la taka lije lichukue taka kwa maeneo husika, irundikwe alafu ipelekwe maeneo husika.
Jina langu naitwa Fabian Michael, ni mkazi wa kijiji cha Singu. Kwa kweli mimi zoezi hili la usafi ninalipongeza sana, limependeza, na pia ninashukuru uwepo wa viongozi wa halmashauri yetu ya mji, akiwepo mkurugenzi, katibu tarafa, katibu tawala wilaya, pamoja na viongozi wote walioambatana nao. Mimi baada ya kuona jambo hili limetiliwa mkazo, ambalo leo zoezi hili linaadhimishwa kiwilaya. Kwa hiyo mimi nitakachoomba ni kwamba kwa uongozi wa hapa zoezi hili liwe endelevu na tutaliendeleza. Jambo la pili, tungeomba kwa sababu sisi dampo la halmashauri ya mji wa Babati ipo katika ndani ya kata yetu ya Sigino, kwa sababu hii ni kijiji cha Singu ndani ya kata ya Sigino. Kwa kuwa dampo liko hapa, tungeomba basi gari lile la halmashauri linalozunguka lifike na huku lipangiwe ratiba, liwe linafika huku, siku zingine zinachukua huku, mataka yanapeleka huku.
Naitwa Tanasi Martini, ni mkazi wa kijiji cha Singu. Zoezi la usafi nimeipokea, wananchi wapo wamejitokeza kwa wingi zaidi kuliko siku zote. Changamoto tulionayo ni eneo la taka la kuwekea tu la kuhifadhia ili gari la taka lije. Sasa ni hilo eneo hakuna. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida akifanya kazi zake, shughuli zake za kawaida, anaweza akatupa taka hata pembeni ya barabara, kwa sababu hakuna eneo la kwenda kuhifadhi kwa muda. Hilo ndio changamoto tuliokuwa nayo.
Kwa maana hiyo unaiambia nini halmashauri juu ya hilo?
Halmashauri mimi ninataka niambie kwamba kuanzia leo ifanye namna yoyote ili watupange ni lini gari inaweza kufika kwenye eneo husika ichukue taka.
Usafi safi safi. Basi nachukua nafasi hii kuwashukuru wananchi wote waliojitokeza katika usafi huu siku ya leo, kwa maana ni kazi njema ambayo tumeifanya kwa kweli.
Kutoka Babati Manyara, mimi ni John Walter.